Ni tarehe 17 Novemba 2022. Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo? Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti, nikikuangazia habari mbalimbali zilizotia nanga kwenye kona ya magazeti siku ya leo. Na jina langu Sharifa Suleiman. Miongoni mwa magazeti nilionayo siku ya leo ni Mwananchi Tanzania, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa siku ya leo imeandikwa kiama cha madereva. Kiama cha madereva, mashine za kisasa zafungwa kuwabaini wanaochati na kuongea na simu huku wakiendesha. Ni mkakati maalum kudhibiti ajali zitokanazo na uzembe. Habari hii imeeleza kwa undani zaidi katika ukurasa wa 21. Na mhariri ameingia ndani kidogo na kueleza katika habari hii idadi ya watu waliopoteza maisha kwa ajali nchini kwa mwaka 2021. Vifo hivyo vimetokana na ajali 1864 na zilizotokea nchini na kusababisha majeruhi 2452. Lakini pia ameeleza mfumo huu utachukua makosa yote yanayofanywa na madereva wa mabasi na magari madogo, bajaji na pikipiki. Utakuwa unarekodi magari 2000 kwa saa moja. Lakini kuna habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ambapo imeandikwa hatima SUK kwa wanachama ACT. Hatima SUK kwa wanachama ACT. Bado wingu limetanda kuhusu hatima ya ACT Wazalendo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Habari hii utaipata vyema katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine imeandika makali ya maji kama kawaida. Habari hii imeelezwa vyema katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine imeandika majaji watupa rufaa ya polisi. Habari hii utaipata vyema katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Kuna habari nyingine hapa imeandikwa makada wa Chadema huru baada ya siku 749. Ukurasa wa 5 umebeba vyema habari hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania, mtazamaji, kwa siku ya leo. Jipatie nakala yako. Na nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania na likamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa siku ya leo imeandikwa Mpango acharuka vyanzo vya maji. Mpango acharuka vyanzo vya maji. Habari hii utaipata vyema zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini vile vile kuna habari nyingine hapa imeandikwa barabara ya kulipia yaja sekta binafsi TRC Tazara. Ukurasa wa 3 umebeba vyema kabisa habari hii. Vile vile kuna habari nyingine imeandikwa mbaroni kwa kuiba milioni 60 kudanganya polisi. Na habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari nyingine imeandikwa UVCCM waonywa uchaguzi wa kunyenyekea. Ukurasa wa 2 vile vile umebeba undani wa taarifa hii. Kuna habari nyingine ambayo naiona hapa imeandikwa Majaliwa ataka ubia imara NHC sekta binafsi. Lengo la serikali ni kuwezesha wananchi wengi zaidi kumiliki nyumba zinazojengwa na shirika hili la waendelezaji wengine wa nyumba. Ukurasa wa 2 umebeba vyema habari hii. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatie nakala yako. Na sasa nikiweka kando gazeti la Habari Leo na ikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa siku ya leo imeandikwa mhasibu mbaroni akidai kutekwa na kuporwa milioni 60, abanwa hatimaye kuonyesha ziliko na mwingine akamatwa kujifanya askari. Taarifa hii inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine imeandika mfugaji matatani kumtishia maisha DC. Ukurasa wa 2 umebeba vyema taarifa hii. Lakini kuna habari pia imeandikwa maagizo 10 kukabili uhaba wa maji nchini. Ukurasa wa 2 umeeleza undani wa taarifa hii. Vile vile kuna taarifa imeandikwa bilioni 1.1 za halmashauri zaingia mifuko ya wajanja. Ukurasa wa 4 umebeba vyema undani wa habari hii. Na katika ukurasa wa 5 kuna habari imeandikwa ripoti ya Nipashe Monduli yazaa matunda.
Ripoti ya Nipashe Monduli ya zaa matunda. Jipatie gazeti hili ili uweze kujipatia habari hiyo. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari imeandikwa sera ubia ya NHC kubadilisha mandhari miji na majiji. Ukurasa wa 3 umebeba vyema undani wa taarifa hii. Lakini katika gazeti hili pia kuna habari imeandika wakulima wahofia usalama kwa madai wafugaji kuwavamia. Ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hii. Na mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Jipatie nakala yako. Na nikiweka kando gazeti la Nipashe, na sasa nalipa macho gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kubwa iliyopewa uzito siku ya leo imeandikwa imefichuka, tatizo si Mgunda, Firi awaumbua Namungo na Simba yashusha tena fundi. Imefichuka, tatizo si Mgunda, Firi awaumbua Namungo na Simba yashusha tena fundi. Habari hii utaipata vyema kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini kuna habari nyingine pia hapa imeandikwa Nabi awachana mastaa Yanga awapa siku 30 za moto. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika gazeti hili hili la Mwanaspoti. Vile vile kuna habari imeandikwa tupo live karibu Qatar. Ni masuala ya kombe la dunia, kuelekea kombe la dunia huko Qatar. Na mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa siku ya leo. Jipatie nakala yako. Na sasa mtazamaji wangu, na kufikia hapo ndio ambayo yaliweza kuandikwa katika kurasa za mbele. Tuendelee na kurasa za nyuma, na tukianza na gazeti hili hili la Mwanaspoti katika kurasa ya nyuma, gazeti ambalo linakuhabarisha zaidi kuhusiana na michezo na burudani. Habari ambayo imepewa uzito katika siku ya leo kurasa za nyuma imeandikwa She ni Liverpool na Arsenal huko Dubai. She ni Liverpool na Arsenal huko Dubai. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata taarifa zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na sasa nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kona ya michezo, imeandikwa Yanga SC Singida Big Stars mechi kiwango leo. Pluijm asema wapo fiti na tayari kuivunja rekodi yao ya kutofungwa. Gazeti hili limebeba zaidi undani wa taarifa hii. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe ambayo imeandika Banda nje Simba hadi Februari mwakani. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata taarifa hii zaidi. Na nikiweka kando gazeti hili la Nipashe, na sasa nalipa macho gazeti la Habari Leo katika kona ya michezo, ambapo imeandikwa Yanga na Singida kivumbi, Yanga na Singida kivumbi. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa Mbosso ataja kilichovuruga ziara yake, ukurasa wa 21 kuna undani wa taarifa hii. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari hapa imeandikwa Mtibwa na Geita za takata ligi kuu. Zimetakata vipi? Jipatie nakala ya gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa mpango kufungua Shimuta Tanga. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kujipatia undani wa taarifa hii. Na sasa naika kando gazeti la Habari Leo, na sasa nimelikamata gazeti la Mwananchi Tanzania katika kona ya michezo, ambapo habari iliyopewa uzito siku ya leo imeandikwa Yanga na Singida BS yeyote anapigwa. Yanga na Singida BS yeyote anapigwa. Habari hii pia utaipata katika gazeti hili hili la Mwananchi katika kona ya michezo. Lakini pia kuna habari nyingine naona imeandikwa Mkwasa asema tatizo letu ni lile lile. Lile lile lipi? Jipatie nakala ya gazeti hili la Mwananchi ili uweze kujipatia taarifa zaidi. Na mtazamaji wa Mlimani TV, gazeti la Mwananchi Tanzania katika kona ya michezo ndilo ambalo linatamatishia kipengele chetu cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti kwa siku ya leo. Na nikukumbushe, siku ya leo nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na nikushukuru sana kwa kuweza kusalia nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipengele hiki cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Na ulikuwa nami Sharifa Suleiman. Endelea kufuatilia Mlimani TV, Jahara inafuata hivi punde.